Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chako pendwa, nacho ni kipindi cha Wekeza Tanzania. Hodi hodi Dodoma, hodi hodi makao makuu ya nchi, ambapo hii leo nitakusafirisha kilomita 12 kutoka katikati ya mji kuelekea kwenye mradi mkubwa wa uwekezaji wa nyumba za makazi wa Iyumbu unaofanywa na shirika la nyumba la taifa NHC, ili uweze kujionea siri kubwa. Licha ya kwamba tutaangazia uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 23 iliyofanyika katika ujenzi wa nyumba hizo za makazi, lakini kuna siri kubwa mtazamaji, leo nataka uifahamu na wewe uweze kuchangamkia fursa. Unajua kwamba unaweza ukamiliki nyumba kutoka katika mradi wa Iyumbu kwa kupata mkopo wa 9% pekee kutoka benki yako ya kizalendo ya Azania Bank. Ndio lengo kubwa la Wekeza Tanzania. Tunataka na wewe ufaidike na hii miradi mbalimbali ya uwekezaji unaoendelea. Karibu sana. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania nikiwa naongozwa vilivyo na mwongozaji wa kipindi hiki Neligwa Muggitu. Kama ilivyo ada, tunaye mwenyeji na mwenyeji wetu hii leo ni Frank Mambo. Frank Mambo yeye ndiye meneja mradi kutoka shirika la nyumba la taifa anayesimamia mradi huu wa nyumba 1000 za makazi Dodoma. Lakini tukiwa hapa Iyumbu atatupitisha vilivyo. Ambatana na Wekeza Tanzania. Habari za wakati huu Frank?
Salama dada Vumilia, karibu sana.
Asante.
Karibu Iyumbu.
Asante sana. Iyumbu tumefika na tunaona Iyumbu ni katikati. Naona chuo kikuu cha Dodoma, naona makazi ya watu hapo. Hebu waeleze kwanza watazamaji wa Wekeza Tanzania ramani ya nyumba za makazi za Iyumbu.
Hapa ni Iyumbu, eneo la shirika la nyumba, ambapo hapa tupo tunatekeleza mradi wa nyumba za makazi. Kwa sasa hivi hapa Iyumbu tunajenga nyumba 300. Nyumba hizo ziko za aina tatu. Nikianza chini, naanza na nyumba ya vyumba viwili. Hii ina ukubwa wa square mita 75. Lakini pia ina huduma nyingine, ina maana ina sebule, ina jiko na sehemu ya kulia. Awamu ya pili, design ya pili ni hii nyumba ya square mita 100. Hii ina vyumba vitatu. Vyumba vitatu vya kuishi, moja ni master, viwili vya watoto, lakini pia kuna jiko, sebule na sehemu ya kulia. Ya tatu ni hiyo hiyo nyumba ya square mita 120 ambapo pia nayo ina vyumba vitatu. Ambayo sasa hiyo imeongezeka ukubwa. Kwa hiyo huu ni mradi ambao tunatekeleza kama sehemu ya nyumba 1000. Mradi wetu unaitwa nyumba 1000 kwa maana kwamba shirika la nyumba ili kuweza kuwezesha serikali kuhamia hapa Dodoma imejikita yenyewe sasa iandae mazingira, wafanyakazi wakija Dodoma wapate sehemu ya kushukia na kuweza kuishi. Kwa hiyo tunatekeleza nyumba 1000, hapa tumeanza 300, lakini pia kuna eneo la Chamwino tunajenga nyumba 100. Jumla itakuwa nyumba 400 kwenye hii awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya kwanza tunajenga nyumba 400, tunaenda awamu ya pili ambapo tunajenga nyumba 200, na awamu ya tatu tutajenga nyumba 270, na awamu ya tatu tutajenga nyumba 300 kutimiza idadi ya 1000. Hiyo ndio itakuwa 1000 hapa Dodoma.
Sawa sawa. Hapa Iyumbu katika hizi nyumba 300 zimeshakamilika kwa 100% zote au mnauza huku mnaendelea kukamilisha?
Asante sana. Tukijikita hapa Iyumbu tuko kwenye hatua tofauti tofauti. Kuna nyumba ambazo tayari zimeshakamilika na zishahamiwa. Hapa sasa hivi tunavyoongea kuna nyumba apate 30 ambazo tayari watu wamehamia na wanaishi hapo ndani. Lakini pia kuna nyumba ambazo zimekamilika 100% zimeshakabidhiwa ila bado hawajahamia. Ila pia nyingine zinaendelea na ujenzi kama unavyoona kwenye hatua za mwishoni. Tuko kwenye hatua ya finishing, tunafunga madirisha, tunafanya kazi ya nje ili kuweza kukamilisha. Lakini ukipiga sasa ile wastani wa mradi mzima tuko 95% sasa. Zabaki 5 tu tukamilishe nyumba zote ili sasa watu waweze kuchangamkia fursa hiyo ya kuzinunua na waweze kuishi hapa.
Na wameshanunua kwa asilimia ngapi ambao tayari tunaona kwamba wengine wameshaanza kukaa kabisa na mambo kama hayo?
Kufikia sasa hivi kwa maana kama kati nyumba 300, nyumba 170 hivi tayari zimeshalipiwa kwenye awamu tofauti tofauti.
Kuna ambao wameshalipia asilimia 100, asilimia 100 ambao tayari wamehamia. Kuna ambao wamelipia asilimia tofauti tofauti na wengine wameanza kulipia ile asilimia 10. Kwa hiyo hizo 170 zimelipiwa, 170 na kitu zimelipiwa kwenye asilimia tofauti. 120 ndizo hizo ambazo bado ziko sokoni, ambazo tunahamasisha wananchi waje wachangamkie fursa hii.
Na ndio lengo la Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1. Tunataka na wewe uelewe fursa ambazo zipo. Baadaye nitakupeleka uweze kuona ndani kuna nini, ili wewe mwenyewe uweze kushuhudia hiki ambacho tunazungumzia. Lakini bado tupo na meneja wa mradi kutoka shirika la nyumba la taifa NHC Frank Mambo akiendelea kutujuza ya Iyumbu, ili uweze kuelewa vizuri kabla hujafanya maamuzi yako. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinaleta shida sana kwenye miradi mbalimbali ya nyumba, hasa wale ambao wanafanya binafsi tofauti na za mashirika kama hizi, ni miundombinu pamoja na huduma nyingine za kijamii. Hapa ikoje?
Kwa hapa kwa kweli sisi tumejitahidi na tumeweza kutimiza nyumba. Nyumba imekamilika. Tunaposema nyumba imekamilika, nyumba hii ina huduma zote. Kwanza kuanzia na mpangilio. Utaona hapo, utatembea utaona jinsi tulivyopangilia. Kila nyumba inafikika, barabara inafikika kuanzia mtu anapoingia na gari mpaka anapoingia kwenye nyumba yake, barabara inafikika. Cha pili, huduma nyingine ambayo tumeweza kuiweka hapa ni huduma ya maji. Kushirikiana na DUWASA tumeweza kufunga mtandao wa maji kwenye kila nyumba, na hata ukitembea sasa hivi utaona maji yanamwagika kwenye nyumba. Kwa hiyo tayari hiyo tumetimiza, tunashirikiana na DUWASA bega kwa bega. Lakini cha mwisho pia tumeweka umeme. Utazunguka utaona kila nyumba imefikiwa na umeme hapa. Ili ni kuweza kuwezesha kwamba makazi haya yawe ya kutosheleza. Lakini pia huyu mtu akinunua atapata na hati kabisa kamili ambayo yeye atakuwa ni mmiliki wa hiyo nyumba.
Kwenye hizi nyumba square mita ni tofauti. Kuna mfano huyu ana square mita 120. Ina maana kwamba eneo lake ni kubwa na bado anaweza akafanya vitu vingine. Anaruhusiwa kufanya matengenezo akishanunua kwa kiasi gani na masharti gani ambayo anatakiwa azingatie?
Asante. Kwenye swala la nyumba, sasa huyu anakuwa tayari ameshamiliki nyumba, ni ya kwake. Tunamfananisha na mtu ambaye amejenga yeye, ina maana ameshanunua nyumba, ni ya kwake. Kwa hiyo akishatimiza 100% ya mauzo ya nyumba, kununua nyumba, nyumba inakuwa ni ya kwake. Sasa yeye akitaka kusema kuendeleza, sasa yeye ni kwenda tu kwenye hatua za kutafuta vibali kwenye taasisi husika. Kwa hiyo kwa mfano hapa ni ataenda jiji, ataomba kibali, naomba nifanye hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni nyumba yake sasa hivi, anaweza akafanya chochote kile ambacho kiko ndani ya uwezo kwa kuzingatia zile masharti za uendelezaji. Hiyo ni ya kwake sasa Daudi.
Sawa sawa. Meneja, twende sasa kwenye masuala mengine ya kijamii. Nimetembea katika nyumba zote hizi 300. Naona ni nyumba ni nyumba ni nyumba. Kuna wale watu eneo kama hili manake ni wakazi wengi. Kuna wale huduma mbalimbali, kuna wengine wanapenda mambo ya vinywaji kidogo. Watu ni wengi hapa, maeneo ya starehe, maduka. Hili likoje?
Naam, asante. Sisi tumeweza kwenye design yetu tumeweza kuweka zile huduma saidizi ili huyu mtu akiwa anaishi hapa basi zile huduma za haraka azipate. Kwa mfano hapa tumeweka sehemu ya duka, lakini pia kuna watoto watakuwa wako hapa. Sawa, tumeweka nasari. Kwa hiyo mtoto mdogo yule mpaka level ya kwenda sasa shule kubwa atakuwa na sehemu hapa, ataanzishwa masomo na vitu. Kwa hiyo lakini pia kuna hiyo ya mwisho, sehemu ya kupumzika. Tumeweka clubhouse. Clubhouse ni sehemu ambayo basi watu watakutana pale kuweza kupumzika na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo tumeweka hiyo. Lakini pia kingine cha mwisho ambacho ni muhimu, tumeweka maeneo ya wazi, tunaziita garden. Hii ni kwa ajili ya kusababisha basi mazingira yawe mazuri, lakini pia watu wapate sehemu za kupumzika na pia kuweza kuboresha maeneo ili tuweze kupanda miti, na kama unavyojua sisi tunaunga jitihada serikali ya Dodoma kuweza kupanda miti kwa wingi Dodoma ili kuleta Kidodoma ya kijani.
Na hivi mkishauza hizi nyumba, nyie mnaondoka kabisa kwenye swala zima la usimamizi au kuna baadhi ya maeneo mtakuwa bado mnaendelea kuangalia?
Sisi tukishakuuzia nyumba, nyumba ile ni ya kwako. Kwa hiyo taratibu nyingine zitakuwa zinafuatwa zile za kijiji au za wilaya au eneo hilo. Lakini zile sehemu ambazo sasa zinabaki kwa chini yetu, hizo tutaendelea kuziangalia. Tuseme kama duka nilivyosema, na pia kutakuwa na nyumba nyingine ambazo zitakuwa ziko chini ya shirika bado. Hizo zitaendelea kuangaliwa na shirika. Maeneo yote ambayo yako chini ya shirika itaendelea kuangaliwa na shirika. Yale ambayo yameuzwa basi yale ni jukumu la yule alinunua Kuliboresha na kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa na ile authority ile eneo husika pale. Ndio.
Sawa, kwa faida ya watu ambao mchanganyiko hasa wale ambao wana fedha na wanaweza wakanunua nyumba hizi kwa keshi. Yule anayenunua kwa keshi, kuna mwingine mfano niwatolee mfano Mangi, wanapenda sana pale nje ya ile nyumba aweke kiduka kidogo na vitu kama hivi. Hivi kibali hicho kipo au lazima watatumia hizo maduka maalum ambao mmeweka?
Unajua pale kwenye hati unaambiwa kabisa kwamba hichi kiwanja chako umepewa hii eneo kwa ajili ya matumizi fulani. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwa wanunuzi waweze kufata taratibu husika. Ukikuta hati yako imeandikwa ni makazi, basi hiyo utumie kwa makazi. Ukikuta hati yako imeandikwa commercial, basi utatumia kwa commercial. Kwa hiyo kwenye hilo sasa, kama mtu amenunua alafu amejaribu kuweka biashara, basi ni vizuri afuate taratibu. Taratibu nadhani zipo, wizara husika imeweka taratibu nzuri. Kama utakubesha matumizi, fuata ile taratibu ambayo inatakiwa ifuatwe, ili tuweze kutengeneza estate ambazo miji ambayo inapendeza. Inapendeza mji ukibaki kama hivi unavyouona, uendelee kuwa smart hivi hivi. Kwa hiyo lakini sasa huyu akiweka hichi, akiweka hiki, akiweka mifugo, akifanya hivi, basi afuate taratibu husika. Hiyo ndo rai yetu kubwa.
Meneja Frank Mambo, kabla hujaanza kunitembeza kwenye mojawapo ya nyumba ili watazamaji wa Wekeza Tanzania waweze kuona huko ndani nyumba iko vipi na maeneo mengine, hebu sasa twende kwenye uwekezaji wa bilioni 23 unavyoendelea. Hapa Iyumbu inaonekana mmeshamaliza. Kule Chamwino nako vipi? Mmeshamaliza kabisa? Na huko mwingine vipi utokaji wa fedha ili muweze kukamilisha kabisa hiyo nyumba 1000 tunazosemea?
Ni kweli tumejenga sehemu tofauti hapa Iyumbu na Chamwino. Mradi huu ulianza wote kwa pamoja. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia hela hii ya mradi huu kiasi cha hicho cha bilioni 23 ambacho tumeweza kukitumia hapa kuendeleza. Kwa hiyo mradi huu ulianza kwa pamoja na zote zinaenda kwa pamoja. Nimekuambia hapo awali, sasa hivi tumebakiza kama 5% tu kumaliza hizo nyumba ujenzi hapa Iyumbu. Lakini pale Chamwino tutaenda pia utaona pale zimebakia kama 10%. Kwa hiyo tunataka tumalize miradi yote moja kwa moja ili twende sasa awamu ya pili. Awamu ya pili tujenge hizo nyumba nyingine 278, 75, alafu tena tuende hatua ya awamu ya tatu tujenge 325, tu tumetimiza idadi yote ya nyumba 1000 hapa Dodoma.
Na swali la mwisho kabla hatujaingia ndani, meneja, naona mambo mengi mnafanya nyie wenyewe. Licha kwamba mnafanya nyie wenyewe, imesaidiaje kutoa ajira?
Tunasema kwenye kuzalisha nyumba nyingi, mass housing production, ili uweze kuzalisha nyumba nyingi, lakini ukiwa unajaribu kuokoa gharama ili pia uweze kuuza nyumba hiyo kwa bei ya chini, ni vizuri vitu vingi uvifanye. Ni kitu kigumu kwa maana kwamba inahusisha vitu vingi. Ujenzi wa nyumba 300 haukuwa rahisi. Uzalishe tofali za kujenga nyumba 300 hapa haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo tulinunua mashine tukapiga tofali hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ili vitu kazi zote zifanyike hizo, ilitupasa tuweze kuchukua mafundi na vibarua wa maeneo hapa ya jirani. Kwa hiyo tumeweza kuzalisha ajira nyingi sana. Kipindi ambacho kazi ilikuwa ziko kwenye level ya juu, ilikuwa so chini ya watu 600, 700 wako hapa site, na kule Chamwino watu karibia 200, 300 wako kule site, wanapishana tu wanafanya kazi ili kazi hii iweze kukamilika.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuyafahamu hayo kutoka kwa meneja mradi wa shirika la nyumba la taifa katika mradi huu wa Iyumbu, hebu sasa tuingie ndani ili wewe uweze kujionea kwa macho kwa kiasi gani hata ukienda kuamua kuchukua mkopo wa 9% kutoka benki yako ya kizalendo ya Azania Bank. Karibu sana. Sasa hivi tunaenda kwenye vyumba.
Karibu sana dada Vumilia.
Asante sana Frank. Kwa hiyo ina maana tukiingia tu kitu cha kwanza kwenye hizi nyumba tunakutana na sebule.
Ndio. Hii ndiyo sebule kama unavyoiona, sebule kubwa tunaita sebule iliyochanganywa na sehemu ya kulia. Hii ndio hapo unapaona. Kwa hiyo hapa atapanga makochi yake, pale ataweka meza yake ya kulia, kwa hiyo atakuwa anakula pale, na unaweza kuona kwamba sehemu ya kulia iko karibu na jiko. Kwa hiyo dada yule wa kazi hayapata shida, hatopata shida ya kuchukua vyombo chakula na kuleta hapa mezani na kula. Baada ya hapo, karibu kwenye
Asante sana. Na ni kweli ninashuhudia mtazamaji wa Wekeza Tanzania kwamba sebule ni kubwa ya kutosheleza. Moja kwa moja tunapenda sana master bedroom kwa sababu ndio ya wenye nyumba. Tuone kwamba ikoje.
karibu master bedroom. Hii ndio chumba cha baba na mama hawa wenye nyumba hii. Kwa hiyo nao hatukuacha nyumba. Unaweza ukaona nafasi ambayo tumewatengea. Tumewatengea nafasi kubwa ya kuweza kuweka kitanda chao hapa tu.
Baada ya hapo kwenye kona hii
Baada ya hapo sasa kuna choo chao. Ndani ya chumba hicho kuna choo chao. Choo chao hicho hapo unaweza kukiona kimekamilika kila kitu, bafu, choo, sehemu ya kunawa, kioo na shughuli zote za kibafu imekamilika. Lakini pia tumemwekea sehemu anaweza akaweka hita. Yeye akitaka kuweka hita ataweka hita pale, atapasha maji moto. Dodoma unajua hali yao inabadilika. Kwa hiyo tumemwekea sehemu ya hita, lakini akimaliza shughuli za bafuni hapa pia anaweka kabati lake. Tumemwekea nafasi hapa, yeye atakuja kufunga kabati analolipenda yeye, atafunga kabati hapa. Kwa hiyo unaweza kuona shughuli zote za kuoga na nguo nini zinaishia huko. Wakienda master huko, wakienda huku ni sehemu ya kulala tu na kupumzika kabisa.
kulala kweli, na madirisha hewa naona iko nzuri.
Ndio. Nyumba hii utaendelea kuona kila chumba kina madirisha walau mawili.
Baada ya hapo tunapenda eneo lingine sasa, tuende kwenye majumati jikoni. Wamama tunapenda majiko makubwa pia tuweze kujinafasi na vitu kama hivyo. Jiko
Karibu sana. Hii ndio jiko sasa, ile ofisi ya mama ambayo yeye ndiyo huwa anapenda pale. Kwa hiyo kweli na mama hatukumwacha nyuma. Unaweza ukaona kwamba nafasi ni kubwa, tumewekea marumaru ambazo zile zinaonyesha usafi wa jiko.
Baada ya hapo wamama tunapenda kukaa varandani.
Kweli kabisa. Kwa hiyo mama pia tumemwekea hapa baraza ya verandani. Unaweza ukaona hii ni nafasi ambayo mama atakuwa anaweka vitu vyake hapa nje.
Hii ni sim tank ambayo ni nyie mmewawekea au ni wenyewe ambao wamenunua wameshaweka tayari?
Sasa hizi ni huduma ongezi ambazo anaweka yule mtu mwenyewe.
Kwa kumalizia, tumalizie na vyumba vya watoto.
Vyumba vya watoto viko viwili, tunaamini atakuwa na jinsia mbili, Mungu akipenda. Kwa hiyo hapa tutakuwa na jinsi, chumba cha kwanza hichi hapa. Unaweza ukaona kwamba chumba hichi nacho kimekamilika, lakini kama nilivyogusia mwanzo, kila chumba kina madirisha mawili. Hii ni kuweza kuongeza mzunguko wa hewa kwenye vyumba vya kulala.
Kwa baada ya hapo chumba kingine lakini kinatenganishwa na choo na bafu.
Hizi zitakuwa zinatumika na hawa watoto wawili, lakini pia na wageni pale inapotokea. Vile vile unaweza kuona huduma zote muhimu zipo, umeme, taa, socket, sehemu ya kufunga AC, na la mwisho ile kubwa ambayo nakwambia kwamba madirisha ni mawili kila chumba, unaweza kuona la kwanza na la pili. Kwa hiyo utakuwa na mzunguko mzuri sana hapa kwenye hichi chumba.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Frank Mambo. Hebu tuende kwanza kwa mmojawapo ya wananchi ambaye amenunua nyumba kwa kupata mkopo kutoka Azania Bank, ambapo analipa kwa 9%, huo mkopo wa 9%, na anamiliki nyumba yake na ameshahamia. Ili mtazamaji wa Wekeza Tanzania uweze kupata ushuhuda wewe mwenyewe kutoka kwa wahusika. Hodi hodi. Asante. Moja kwa moja mtazamaji wa Wekeza Tanzania nakutana na mnyama. Karibu. Karibu tuzungumze. Uko poa?
Mimi mzima.
Habari za Iyumbu?
Njema tu.
Kwa hiyo wewe ndio wale wakazi watakuwa wale maveterani wa mwanzo mwanzo kabisa.
Sawa sawa kabisa. Sisi ndo tuliowahi kufika maeneo ya Iyumbu katika nyumba za National Housing.
Tuambie wewe nyumba uliochukua, umechukua nyumba ya vyumba vingapi?
Ya, mimi nilichukua nyumba ya vyumba viwili yenye eneo la square mita 75.
Na ulichukua kwa njia gani mpaka ukafika Iyumbu ukapewa nyumba yako?
Kwa kweli mimi sikupitia changamoto, kwani niliwezeshwa na benki ya Azania kwa kupata mortgage financing, ambapo mimi nilipa 10% tu za thamani ya hii nyumba, na nyingine benki wao walinipatia mkopo.
Ambapo ni shilingi ngapi kwa hiyo nyumba ya vyumba viwili ambayo umechukua?
Milioni 65 kama sikosei. Yeah.
Azania wanasema kwamba hizi nyumba nyie wanavyowapa kwa mikopo mnakatwa 9%. Hebu waambie wengine hii likoje?
Hili ni jambo zuri ambalo kiukweli linatuwezesha na unafuu kwenye kuhudumia mikopo hii ya nyumba, lakini vile vile kwa hiyo unaweza kufanya shughuli nyingine kwa hela nyingine ambazo unazo. Yeah.
Na mkopo wako ni wa miaka mingapi?
Huu ni mkopo wa miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Sawa sawa. Twende kwenye eneo lenyewe la Iyumbu sasa. Naona mmeshahamia na majirani mnao. Eneo lenyewe kwa ujumla likoje hapa ambapo nyewe mmenunua nyumba na vipi huduma muhimu, maji, na vipi hati mmeshapewa kama ambavyo NHC wenyewe walivyokuwa wanaahidi?
Upande wa huduma za kijamii nyingi zimeshafika, kwa maana kwamba umeme na maji vipo katika eneo la mradi. Kwa sisi tumeingia na kuanza kuishi tu. Yeah, na hizo ndo fursa au ndo faida za kuchukua nyumba hizi za National Housing. Yeah. Upande wa hati ni mchakato ambao unaendelea, unashirikisha taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri kiukweli.
Na vipi mkisha wapo uzoefu wengine? Tunaona wengine wameshajengea fensi nzuri zinapendeza. Vipi mkifika hapa mnaruhusiwa kufanya maboresho unavyotaka?
Yeah, ni kweli hiyo na ruksa ipo ya kufanya maboresho kwa ajili ya wewe uweze kuwa comfortable zaidi. Nafikiri bado kuna nyumba watu wachangamkie fursa. Nafikiri hata mabenki yako yanahitaji watu kuchukua nyumba zaidi. National Housing bado wana nyumba hapa. Wakaribie tuweze kupata faida hizi.
Vipi, naona ni mnyama ndio naambukiza kwa wengine au
Of course ukiwa sehemu ya wenye nchi Simba, maisha yako ni
wenye nchi ni wananchi bwana.
Simba ndo wenyewe. Tunajua kimataifa tunawakilisha jamhuri hii.
Hata Yanga wanawakilisha pia kimataifa.
Tunajua wanatusindikiza.
Sawa, nashukuru sana, nimefurahi kuongea na wewe na kutupa ushuhuda.
Asante sana, karibuni tena.
Haya, asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kupata ushuhuda kutoka kwa ambaye anamiliki nyumba katika eneo hili la Iyumbu kupitia Azania, ambapo Azania wamempa mkopo wa 9% na sasa hivi anamiliki nyumba yake. Hivi sasa tupo na afisa mauzo na afisa masoko kutoka shirika la nyumba la taifa NHC Dodoma, Mariam Chisumu. Mariam, habari za wakati huu?
Salama.
Nimefurahi sana kuonana na wewe, nimefurahi ushawishi wako.
Sawa, karibu.
Asante sana. Watazamaji wa Wekeza Tanzania ambao wanataka kumiliki nyumba Iyumbu, hizo 120 zilizobaki, kwanza wangeanza kupenda kufahamu bei.
Kwenye hizi nyumba za square mita 75, kwa bahati nzuri au mbaya, ya, hizi nyumba zote tumeshauza. Sold out.
Ndio zile za vyumba viwili
Vyumba viwili. Bei inaanzia kuanzia milioni 61 mpaka 67. Na utofauti wa hiyo bei ni kutokana na ule ukubwa niliokwisha kuambia kwamba tuna viwanja vya square mita 500 mpaka 1000. Kwa hiyo unakuwa na nyumba ndogo ya 2 bedrooms, lakini unapata kiwanja cha square mita 1000 au 900 au 800. Yep. Kwa hiyo bei yake nyumba ya design hiyo ni kuanzia milioni 61 mpaka 67. Tunakuja aina ya
ambao sasa hiyo kama kuna mtu anataka kununua hazipo tena, zimeshauzwa zote. Kwa hiyo 120 zilizobaki zote ni za vyumba vitatu.
vyumba vitatu. Kwenye 120 bei inaanzia milioni 98 mpaka milioni 102. Hizi bei zote nazozitaja tayari ina VAT inclusive. Yep, ongezeko la thamani iko ndani yake. Yeah. Pia tuna nyumba ya aina ya tatu. Kama unakumbuka kwamba tuna nyumba za aina tatu. Yeah. Kwa hiyo tuna nyumba ya square mita 100 na yenyewe ina vyumba vitatu. Ni kama ile ya square mita 120, lakini tofauti ni ukubwa wa vyumba na sitting room. Yeah. Kwa hiyo hii ya square mita 100 utaipata kwa milioni 83 mpaka 87.
Yes, kwenye bei. Lakini ndugu watazamaji, tunawasisitizia zaidi njooni, kwa sababu hizo nyumba zote zenye viwanja vikubwa nyingi zimeisha. Kwa hiyo tunabaki zile za square mita 500 hadi 800. Yes.
Sawa sawa. Twende sasa kwenye jinsi ya kupata mkopo kupitia Azania na wanamiliki nyumba.
Okay. Azania ni benki ambayo tunashirikiana nayo katika kupata mikopo. Wateja wengi wamekuja na wengi tumewaelekeza waende Azania. Na kule Azania wakifika ni 9% tu ndo wanapata. Kwa hiyo tunawaalika tena zaidi Watanzania waje kwa wingi, waende wachukue mkopo Azania. Ni benki nzuri, ni benki ya kizalendo, inatoa mikopo kwa 9%. Na ukija kwenye swala la security ambayo ni collateral, sisi tunampatia mteja nyumba. Kwa hiyo nyumba inakuwa dhamana ya mteja. Kwa hiyo haina tena haja mimi nitatoa wapi collateral ya kupeleka benki. Kwa hiyo sisi tunakupa nyumba, wewe unaenda Azania, ila utatoa 10% tu. Yep. Kwa kama nyumba tuseme ya milioni 61, wewe unatakiwa utafute milioni 6,100,000. Then kinachobaki yote 90% Azania wanakupa na wanatoa kwa wakati mikopo yao. Sisi tutakukabidhi nyumba, utaendelea kuenjoy, then wewe utakuwa unakatana na Azania kwa miaka ambayo mmekubaliana nao. Lakini Azania jambo zuri kwao, wameenda mpaka miaka 15 unapata mkopo. Unavomaliza kulipa ile 100%, then sisi tunakukabidhi, tunaanza process za hati na hati inatoka kwa wakati.
Mfano mtu ana hela zake cash, anataka kuja kununua nyumba cash. Hawa nao wana advantage gani hasa?
Kwa wateja wa kundi hilo tuna kitu tunaita progressive payment. Ni mtu analipa kidogo kidogo. Kwa mtu wa design hii analipa angalau 10% down payment, na inayobaki tunampa siku 90 za kumaliza kulipa, then tutamkabidhi nyumba yake. Yep.
Na nikija leo leo tutaweza kumalizana leo leo?
Kwa hivyo pia tunao mtu anakuja na pesa yake, anahitaji nyumba, tutamkabidhi nyumba ambayo iko tayari, tunamalizana naye siku hiyo hiyo. Yep.
Na kwa hiyo ni masuala ya keshi na mkopo, hakuna longolongo.
Yes, yes.
Asante sana Maria.
Asante.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya maneno hayo kutoka kwa afisa mauzo na masoko kutoka shirika la nyumba la taifa NHC Dodoma, ni matumaini yangu umeelewa kwa undani kabisa ni kwa namna gani unaweza ukamiliki nyumba yako katika mradi huu wa Iyumbu mkoani Dodoma, makao makuu umiliki nyumba. Mpaka wakati mwingine tukutane site. Bado Azania inaendelea kutupeleka maeneo mbalimbali uweze kuona uwekezaji unavyoendelea katika sekta mbalimbali.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.